Leo kwenye sports. Naam, karibu sasa mwanamichezo tuweze kujuzana pia kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe, kisha weka alama ya kengele. Itaweza kuwezesha kupata taarifa za kimichezo ambazo kwa tukiziweka unazipata tu haraka. Michezo na burudani zote hizo unazipata hapa moja kwa moja. Karibu sana. Leo mimi naitwa Boniface Malendeja na leo tunazungumzia kuhusiana na Duke ABUYA ambaye kiasili ni attacking midfielder, lakini pia tunazungumzia Chama clatous ambaye yeye ni attacking midfielder ambaye ana umri wa miaka 33, alizaliwa mwaka 1991, huku Duke ABUYA yeye amezaliwa mwaka 1994 akiwa na umri wa miaka 30, mchezaji wa timu ya taifa ya nchini Kenya, na Chama clatous ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia ambaye alianza kuchezea Zambia toka mwaka 2015 hadi sasa. Sasa Duke ABUYA tukianza naye ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Singida Black Stars, sio? Na alisajiliwa katika klabu ya Young Africans. Moja kati ya wachezaji wazuri sana, attacking midfielder wazuri sana ambao Young Africans inabidi wajivunie kupata mchezaji wa aina hii. Na yeye kiasili anacheza soka la kisasa, yani anacheza ile namba 10 ambayo inatakiwa sasa hivi. Yani namba 10 sasa hivi inahitaji uwe na skills kubwa sana katika kupeleka mpira wako hasa katika eneo la kushambulia, sio? Sasa tofauti na mwenzake Chama clatous, ambapo tukianza na Duke ABUYA kwanza moja kwa moja, si ndio? Kiufupi kazi ya kiungo mshambuliaji ni nafasi ya nyuma ya washambuliaji, mara nyingi hucheza katikati ya kiungo wakati na washambuliaji, na majukumu yake ya msingi ni kutengeneza mashambulizi, kazi ya kiungo mshambuliaji. Na kutokana na mfumo unaotumika uwanjani, viungo washambuliaji huweza kugawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni viungo washambuliaji wa kushoto, kulia na wakati. Utakumbuka mchezo kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs, Duke ABUYA yeye alicheza katika eneo la kiungo mshambuliaji upande wa kulia, na ndio maana akatoa assist kwa Stephane Aziz Ki. Duke ABUYA, ngoja tuingize hapa kwenye ubao, sio? Haya, huu hapa ubao. Duke ABUYA alitoka katika eneo hili, njoo hapa kwenye namba 9 huyu, tuwashumu ndo Duke ABUYA, sio? Alitoka hadi huku akaenda huku, katika eneo hili, njoo hadi hapa katika eneo la kipa. Alikuwepo mchezaji kama ile eneo la kipa hapa nilipozungushia hapa, alikuwepo mchezaji kama Mzize, alikuwepo Dube, alikuwepo na nani? Duke ABUYA. Mchezaji wa Kaizer Chiefs alifanya madhambi ya kumpa pasi kimakosa huyu, mwisho wa siku akaja kuichukua hapa Clement Mzize kama sikosea, akampatia Duke ABUYA, Duke ABUYA akampatia nani? Akampatia Stephane Aziz Ki. Mwisho wa siku goli likazalishwa ikawa ni goli. Kwa hiyo kocha Gamondi, Miguel Gamondi alimchezesha kama kiungo mshambuliaji upande wa kulia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo aliwagawanya kwa namna hiyo, lakini pia kuna kiungo mshambuliaji wa kushoto ambapo hapa yupo Chama clatous, ambapo utakumbuka magoli mengi sana ambayo Chama clatous yeye anayafunga. Mara nyingi anakuaga upande huu na anakuaga ni msumbufu sana. Njoo hapa kwenye 11 twende hadi huku. Umeona hapa nilipozungushia ile eneo. Hili ndio eneo ambalo Chama clatous anacheza mara nyingi, na akishafika hapa golini Chama clatous anakuwa ni hatari sana. Hapa wachezaji wanaweza kusababisha madhambi, mwisho wa siku ikatokea penalty. Ndio maana Chama akishafika katika maeneo haya anaangalia nani wa kumpa pasi, na hapa huwaga kuna pressure kubwa sana hasa katika timu pinzani ambayo inakuwepo, na Chama yeye ana skills sana akishafika hapa. Ndio maana angalia mchezo kati ya Jwaneng Galaxy alivyowapekecha hapa kipindi kwa Simba aliwapekecha vizuri tu. Michezo mingi tu alikuwa ameonyesha good performance hapa. Kwa hiyo Chama ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wakishafika katika maeneo haya wanakuwa ni wabadi sana. Tofauti na Duke ABUYA ambaye yeye anachezesha kama kiungo mshambuliaji upande wa kulia upande huu ambapo anacheza, sio?
Na kiungo mshambuliaji kati ambapo hapa anacheza hapa Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kuweza kumsaidia namba 9 kuweza kumalizia mashambulizi, sio? Muona hapa niko zungushia kwa huyu 10. Huyu 10 ni Dube. Hapa una Dube au una Jean Othos Baleke, sio? Muona hapa niko zungushia hapa nyuma. Huyu Stephane Aziz Ki anamsaidia Dube kwa ajili ya kuweza kufunga. Ndio maana Stephane Aziz Ki akiona eneo hili Dube kabano, yeye ana shoot. Na Stephane Aziz Ki akishoot kwenda golini, sio? Yaani akipiga mpira moja kwa moja kwenda golini, basi hapo jua anaweza akafunga. Kwenye mashuti matano ambayo Stephane Aziz Ki akipiga nje ya 18, kwanza mashuti mawili anaweza kaingia kambani, hayo matatu yalobaki anaweza kagonga mwamba au kipa akayatema au moja kwa moja ikaenda juu. Kwa hiyo kiasili kiungo mshambuliaji ambaye ni Duke ABUYA pamoja na Chama clatous ambao nazungumzia, japo wako kuna kiungo mshambuliaji kama Pacome Zouzoua, kuna kiungo mshambuliaji kama Stephane Aziz Ki, lakini leo nazungumzia Duke ABUYA. Kwa nini Duke ABUYA watu wanamzungumzia sana? Duke ABUYA kiasili yeye anacheza soka la sasa, yani anaitendea haki namba 10, nafasi ambayo yupo, sio? Kwa hiyo yeye Chama ndio nakubali ni playmaker mzuri tu na ana uwezo wa kuchezesha kama playmaker. Njoo hapa kwa huyu namba 8, sio? Muona huyu namba 8 huyu ambaye nimemzungushia hapa huyu. Kiasili huyu namba 8 ambaye nimemzungushia hapa, huyu ni playmaker. Tuashumu huyu ndo Chama clatous. Chama clatous yeye akiwa na mpira hapa katikati ana mamlaka ya kumpa huyu nani ambaye ndo Stephane Aziz Ki, sio? Au Pacome Zouzoua, au anaweza akampa namba 9 ambapo huku anakuwepo sana Clement Mzize au Kennedy Musonda. Anampa huyu, mwisho wa siku anapeleka mashambulizi hadi wapi? Golini. Kwa hiyo ndio kazi ya playmaker. Kazi ya playmaker ni kuangalia eneo la winga. Winga kuna nafasi ya kumpa pasi au inakuwaje? Kwa hiyo hii ndio nafasi ya playmaker, ambapo hapa kiasili anakuaga mchezaji Khalid Aucho ambaye yeye anachezesha vizuri tu sana timu. Angalia mchezo kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns. Young Africans walimkosa mchezaji kama Khalid Aucho, sio? Lakini hapa walikuwa na mchezaji kama Nungunungu Jonas Mkude, ambaye yeye Jonas Mkude ni tofauti na Khalid Aucho, sio? Lakini hatuzungumzie huko sana, tutazungumzia Chama na Duke ABUYA. Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa hiyo Miguel Gamondi yeye anachezesha Chama kama kiungo mshambuliaji upande wa kushoto na anachezesha Duke ABUYA kiungo mshambuliaji upande wa kulia. Miguel Gamondi akiingia katika mfumo wa 4-3-3 ana mamlaka ya kuangalia ni eneo gani ambalo mimi nashambuliwa sana, au ni eneo gani ambalo mimi napelekewa mashambulizi sana, au ni eneo gani ambalo mimi natakiwa kupeleka mashambulizi. Na ndio maana wana mtu kama Chama clatous na Duke ABUYA. Lakini Chama clatous kiasili anavyocheza, anacheza slow sana. Namba 10 sasa hivi inahitaji kuwa na speed, inahitaji kuwa na speed kuweza kupeleka mashambulizi katika eneo la mpinzani, tofauti na Duke ABUYA ambaye ana skills hata katika kuchenga. Angalia mchezo kati ya Young Africans na Hasburg, Duke ABUYA alivyokuwa anaonyesha good performance nzuri sana. Kwa hiyo Chama clatous yeye ana skills sawa, ni playmaker mzuri, lakini kwenye eneo la kupeleka mashambulizi anakuwaga slow sana, na ndio maana mipira mingi hajapeleka, na ndio maana sasa hivi Chama bado hajaingia katika mfumo wa Gamondi, japo Gamondi ana imani naye kwa sababu alikuwa anashuhudia michezo mingi ambayo alikuwa akicheza Simba Sport Club. Kwa hiyo ni hiyo tu kuhusiana na Dube pamoja Duke ABUYA pamoja na Chama. Kwa hiyo Duke ABUYA yeye kiasili anacheza kama kiungo mshambuliaji upande wa kulia, Chama kiungo mshambuliaji upande wa kushoto. Na ndio maana mipira mingi ya Yanga inatokaga upande huu, ambapo anapataga usaidizi kutoka kwa huyu namba 7 ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli, ambaye anakwenda sometime kusaidia huku eneo la winga au upande wa kulia, ambapo huku upande wa kulia unakutana mchezaji kama Stephane Aziz Ki au Chama clatous ambao anakuwepo huko, sio? Lakini ndio hivyo kuhusiana na hiyo. Lakini kama kitu kingine kwa ujui, Miguel Gamondi anaga winga wa kushoto, anamtumia mchezaji kama Nickson Kibabage kupita katika eneo hili, na Nickson Kibabage yuko chap sana. Akishapewa pasi na playmaker ambaye ni Khalid Aucho au kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, ambapo ile eneo muona hapa ni Pochola, achana na huu upande huu hapa.
Nikochola, ndipo ambapo Kibabage anapita anasaidizana Maxi Mpia Nzengeli kwa ajili ya kuweza kupeka close, ambapo akipeka close anakutana na mtu kama Dube, anakutana na mtu kama Stephane Aziz Ki, anakutana na mtu kama Chama, anakutana na mtu kama Baleke, umeona Mzize. Kwa hiyo bana, ni hayo tu kuhusiana na michezo bana. Kwa hiyo usiache kusubscribe bana, kulike, comment na kushare. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na Chama pamoja na Duke ABUYA.